Tanzania hatuhitaji watu wanaosema kweli. Ndio maana wakisema kweli tu wanatekwa ama wanakuwa kwenye hofu na hatihati za kutekwa. Naongea haya kwa masikitiko makubwa sana, makubwa sana, makubwa sana, makubwa sana. Lakini mimi nasema Mungu ikimpendeza, wale wote wanaohusika na kupotezwa kwa watu, kumwagwa kwa damu, uonevu, nasema Mungu asinyamaze juu yao, juu ya watoto wao, juu ya ndoa zao, juu ya wake zao na juu ya familia zao zote. Asisahau watu kama hao, asisahau, asiwasahau kwa namna yoyote yoyote, asiwasahau watu hao. Damu hizi zilizomwagika, asiwasahau watu kama hao, asiwasahau. Mungu siwasahau, nipo mbele ya madhabahu yako Mungu, siwasahau watu wote walio sababu ya damu za watu kumwagwa, kupotezwa kwa watu. Mungu siwasahau watu hao, walipe. Maana umesema utamlipa kila mtu sasa na kazi yake, auaye kwa upanga atauliwa kwa uo. Ya kwangu ni hayo. Tanzania tunahitaji watu wanafiki. Tanzania tunahitaji watu machawa, watu ambao hii hapa ukisema hii hapa kama ni ya blue, tunahitaji watu ambao watakuwa wanasema, ukisema akiambiwa nyeusi sema nyeusi. Tanzania hatuhitaji watu ambao wanajitetea ama wanatetea watu wengine. Ndio maana wakionekana watu wa namna hiyo, watu wa staili hiyo, wanakuwa kwenye hatihati za kutekwa, hatihati za kupotezwa. Ndio maana watu wote, kuna kina Elisha Injili geuzayo roho, kuna kina Mdude, hatupo nao tena. Sina maana kwamba wapo duniani walishakufa, sijui, lakini ninachojua ni kwamba hawapo na waliondolewa ama walichukuliwa kwenye mazingira ya kutatanisha. Tanzania hatuhitaji watu wanaojitetea. Tanzania hatuhitaji watu ambao mambo akiwa yanaenda vibaya tuseme, watu ambao tuseme labda mambo yanaenda vibaya, si tuseme yanaenda vizuri tu. Tanzania hatuhitaji watu wanaotetea wengine, hasa wale ambao wanakuwa wanaonewa, wanateswa, wanaumizwa. Hatuhitaji watu kama hao. Tunahitaji machawa, watu ambao watakuwa wanatusifia, wanakusifia, unaopiga mwingi, unaopiga mwingi, unaopiga mwingi, hongera kwa kazi njema, hongera kwa kazi nzuri. Tanzania hatuhitaji watu kama hao. Tanzania hatuhitaji waongea kweli, watu wanaongea ukweli. Hatuhitaji, hatuhitaji. Tuhitaji tu machawa tu. Yaani wewe sifia, yaani wewe sifia, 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 sifia kila kitu. Kwa ni kibaya sifia, sifia. Eneo ambalo huoni haja ya kupongeza, wewe pongeza. Sema mambo yanaenda vizuri. Oktoba tunatiki. Tunahitaji watu wa namna hiyo. Tunahitaji watu wa namna hiyo. Tunahitaji wanafiki, machawa, sifia kila kitu. Mambo yanaenda vibaya, wewe sema yanaenda vizuri. Anasema yanaenda vizuri, yanaenda vizuri. Wewe nani unayeongea, unajaribu kuongea, wewe ni nani? Tanzania tunahitaji watu kama hao. Tanzania tunahitaji watu kama type kama wakina Mwijaku. Sifia kila kitu. Hatusemi kusifia ni vibaya, lakini kusifia huku kukiwa kuna mambo ambayo unayemsifia ni kama ana sifa za kusifiwa moja kwa moja. Tanzania hatuhitaji wasema kweli, tuhitaji wanafiki. Ya kwangu ni hayo.